This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, hatimaye Wakazi ameamua kumpa maua yake bwana mwanamuziki Harmonize, Konde Boy huyo amepewa maua yake bwana na rapa huyo Wakazi. Wakazi mwenyewe kama mnavyomuona, mwamba ameamua kufunguka kuhusu muziki wa Harmonize, lakini pia kolabo ile ya Wangu, ngoma ambayo ni ya mwanamuziki Marioo, au sio? Lakini mle ndani yupo Harmonize pamoja na Malaika, namna goma lilivyonoga, lakini pia namna mwanamuziki Harmonize alivyoua, amemfunika mpaka mwenye ngoma mwenyewe ambaye ni Marioo, au sio? Sasa twende moja kwa moja mtazamaji, niweze kusoma ujumbe ambao ameuandika rapa huyo mtazamaji ambaye anaitwa Wakazi. Muda mwingi mwamba yuko Marekani. Sasa Wakazi ameandika hivi, anasema kwamba Harmonize umepiga unyama fulani hivi wa kuombea mkopo. Anasema kwamba Harmonize amepiga unyama fulani hivi wa kuombea mkopo kwenye Wangu ya Marioo, akaweka emoji za fire kwamba kiukweli Harmonize ametisha kwelikweli humu ndani. Lakini pia anasema kwamba peni imeenda shule na njia alizopita konki sana, yani kwamba Harmonize humu ndani ameandika, lakini pia njia alizopita ni konki sana, sio konki master, ni njia alizopita Harmonize ni konki kweli kweli humu ndani kwenye ngoma ya Wangu ya mwanamuziki Marioo, au sio? Lakini pia anasema kwamba Harmonize na Marioo ni watu ambao wanaivana kweli kweli, yani chemistry ya Marioo na Harmonize wakikutana washikaji Wanyamwezi kweli kweli, yani wanaivana kweli kweli, ndio maana kila wakikutana huwa ni balaa. Unaweza ukafanya ngoma na msanii fulani, lakini goma hilo likashindwa kwenda kwa sababu hamuivani, hamna uwiano mzuri. Lakini chemistry ya Harmonize na Marioo iko vizuri, na ndio maana kila wakikutana Harmonize na Marioo goma huwa linaenda. Anasema kwamba ndio maana kila wakikutana huwa ni balaa. Yaani hapa chemistry yao ni noma, wanaendana, na ndio maana hata wakikutana mambo huwa ni noma kinoma noma, mambo huwa yako fire kinoma noma, au sio? Wakazi huyo amezungumza. Nadhani hata mtazamaji unafahamu kabisa kuanzia ngoma ya Naogopa ya mwanamuziki Marioo na Harmonize, goma lilienda mbali kweli kweli, na ndo goma kubwa, goma lenye views wengi kweli kweli tangu mwanamuziki Marioo aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania, hajawahi kupata views wengi kama aliyopata kwenye ngoma ya Naogopa ambayo alibahatika kufanya na mwanamuziki Harmonize. Nadhani kila mtu anafahamu Marioo ana ngoma na Alikiba, lakini views ni wachache. Marioo ana ngoma na wasanii wengi hapa Tanzania, lakini views ni wachache, ila tu Marioo akikutana na Harmonize, bwana bwana we, moto huwa ni mkubwa kweli kweli. Yaani Marioo sijui tuseme nyota yake ipo kwa Harmonize ama upepo wake upo kwa Harmonize ama ni aje, kwa sababu kila wakikutana Harmonize na Marioo yani wanaua kweli kweli, yani wanaua kweli kweli, na ndio maana Wakazi ameshindwa kuficha ukweli wote, ameamua kuzungumza hapa kwamba Harmonize na Marioo ni noma kweli kweli. Harmonize anapita kama Nicki Minaj, Harmonize anapita kwenye mistari kama Rihanna, Harmonize anapita kwenye mistari kwenye engo, yani kama Burna Boy, Wizkid, Chris Brown, au sio, kama DJ Khaled, kama Justin Bieber hivi. Konde Boy ukimweka kwenye ngoma, mwamba huwa ananyoosha kweli kweli, na ndio maana Wakazi ameshindwa kuficha hisia zake, ameamua kuzungumza ukweli wote. Na baada ya Harmonize na baada ya Wakazi kuzungumza hivyo, nimeona pia comment ni nyingi ambazo mashabiki wameandika Wanasema kwamba kiukweli hilo liko wazi, Harmonize ni noma na Marioo wote ni noma kweli kweli, na ndio maana washikaji wakikutana huwa ni balaa. Na nimeona kuna comment moja ya mshikaji anaitwa, huyu jamaa anaitwa Sospita Mnyanyi, anasema kwamba kiukweli Wakazi umezungumza ukweli wote, Wakazi hauna tabia ya kuficha ficha mambo. Muda mwingi Wakazi umekuwa ukizungumza kama Diamond Platnumz anafeli, Wakazi unaongea. Kama Diamond Platnumz anapatia, Wakazi unaongea. Muda mwingi Wakazi umekuwa ukizungumza vitu ambavyo vimenyooka, japo kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanapinga ukweli, lakini Wakazi ni mtu ambaye anazungumza vitu ambavyo vimenyooka na vitu ambavyo vinakubalika. Na unakumbuka hata kwenye swala la Grammy, Wakazi alizungumza kuhusu Diamond Platnumz, mambo ya tuzo ya Grammy kuwa nominated, japo Wakazi hajamkosoa Diamond Platnumz kutoswa, ila alitia neno akazungumza vigezo mbalimbali ambavyo mwanamuziki ama msanii unaweza kuwin ama kunyakua tuzo ya Grammy. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Freddy. Freddy anasema kwamba kiukweli na appreciate kitu ambacho amekizungumza Wakazi kuhusu mwanamuziki Harmonize na Marioo, namna walivyokuwa na chemistry iliyonyooka, washikaji wako vizuri mpaka mwanamuziki Diamond Platnumz huwa anawahofia. Yani Harmonize na Marioo wakikutana, Diamond Platnumz tumbo huwa joto, mambo huwa ni mazito kweli kweli. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Wakazi umetisha kweli kweli, Wakazi unajua unyama wa mwanamuziki Harmonize ambaye hajawahi kufeli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, mpaka bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz anamhofia namna Harmonize anavyokimbiza kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu kitu ambacho amekizungumza Wakazi kuhusu Harmonize na Marioo, namna walivyokuwa na chemistry nzuri na wanavyonyoosha wakikutana kwenye ngoma, au sio? Lakini pia ngoja, kuna comment hapa. Kuna comment hapa, mwanadada anaitwa Juliet anasema kwamba kiukweli na wakubali sana Harmonize na Marioo, hawana bifu, wote wako fresh, wakikutana kila mtu anaweka pembeni masiala, wananyoosha goma na linaenda mjini mpaka rekodi zinavunjwa, au sio? Kwa hiyo shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi kama PTV Tanzania. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwatch harakati zetu za hapa na pale, au sio? Comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu mambo hayo ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.